Kipindi cha maswali kwa wakati wa bajeti ni saa moja tu, maswali yote 10 haya. Ni ngumu sana kurun kwa utaratibu huo, lakini tutajitahidi sana kwamba tuende kwa muda huo uliopangwa ili ratiba nyingine nazo ziweze kwenda kama zilizopangwa, tusile muda wenu wa uchangiaji na kadhalika. Kwa hiyo naomba tujielekeze kwenye lengo la kikanuni la muda huu, nao ni kwamba unatakiwa uulize swali. Habari ya kujenga hoja, kuzunguka, kufanya hivi ni kutupotezea muda. Tuulize swali. Waheshimiwa mawaziri, mjibu maswali, msizunguke. Ni lini jambo fulani, wewe sema lini, basi umemaliza.
Wa kununua magari ya kubebea wagonjwa ambayo yatapelekwa kwenye halmashauri zetu.
Mheshimiwa Naibu Waziri, hayo unayoyasema hayako katika majibu yako ya msingi, ndio yale ambayo tunasema mnaongeza muda bila sababu.
Naomba kuwasilisha.
Lazima tuende na jibu lile lile la msingi ambalo umeliweka mezani hapa. Mheshimiwa Esther Bulaya ameridhika na Mheshimiwa Kajege ameridhika. Tunaendelea na swali linalofuata, swali namba 285. Mheshimiwa Waziri, majibu unayosoma ni mengine na yaliyoko mezani ni mengine, mnachomekea. Ningependa tuende consistently. Majibu mnayoyaleta yawe ni yale yale, kwa sababu si mmeshafanyia kazi na mmeniandikia na nakala ninazo hapa. Msichomekee. Nimesema kuanzia sasa hivi mimi mambo swali ya maswali tutakwenda kwa taratibu zinazotakiwa. Mheshimiwa Genzabuke, nimekuona.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi niulize swali moja la nyongeza. Kwa kuwa hospitali ya Buhigwe ni hospitali mpya, hospitali hiyo haina ultrasound, x-ray na gari la kubebea wagonjwa. Je, ni lini hospitali hiyo itapelekewa vifaa hivyo tiba?
Sasa huu ndio mfano wa maswali, angalieni kwenye tablets zenu. Mfano wa maswali niliyosema. Swali la msingi Genzabuke aliuliza, je, ni lini serikali itakipatia kituo cha afya Munyami na mahali pengine? Swali la nyongeza, je, serikali ni lini itapatia? Ni lile lile la msingi. Kwa hiyo huna swali mheshimiwa. Tunaendelea na Wizara ya Viwanda na Biashara. Viwanda na Biashara.
Zimekuwa na shida ya maji kwa takriban tangia uhuru wa nchi hii. Nataka kujua.
Mheshimiwa, swali lako la pili haliko katika laini ya swali la kwanza. Jibu swali lile la mwanzo, Mheshimiwa Waziri. Miradi mingine bwana, mradi ambao kinachoagizwa ni madume matano na nini, alafu eti kuna wafanyakazi kibao wana madeni wanadai. Majibu Mheshimiwa Naibu Waziri tafadhali. Wizara ya Mifugo tunawashaurini tu muangalie hili jambo la kumiliki mashamba ya kufuga. Serikali inamilikije? Yaani serikali inachunga ng'ombe? Ina ranchi, kazi ambayo Msukuma anaweza, Mgogo anaweza. Serikali ifanye mambo ya maana ya serikali. Hizi mashamba mengine ya Kongwa ranchi nani, wapewe wananchi wafanye. Tuvuke yani, tuende kwenye opening up, tuwape watu wafanye hivi vitu. Serikali inachunga ng'ombe? Haiwezekani. Serikali ibakia na research na nini na nini basi. Kwa hiyo Wizara ya Kilimo Mifugo, angalieni haya mambo, tubadilike, tutoke huko. Asante Mheshimiwa Naibu Waziri, tunasubiri bajeti yenu ije tuone, lakini NARCO imeshindwa tangu mwaka 1967 ilipotaifishwa hayo mashamba mpaka leo hamna kitu. Mnafikiri nyinyi ndio mtaweza? Binafsisheni, binafsisheni. Hiyo peke yake ndio njia ya kwenda. Mheshimiwa Waziri, umesema utekelezaji wa mradi huu umeanza mwezi Machi. Mheshimiwa mbunge anasema hakuna kitu kama hicho, hata nguzo moja hakuna. Unachotakiwa kujibu hapa, je, umelidanganya bunge? Majibu tafadhali Naibu Waziri.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nishati naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Lupembe kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, mradi wa upelekaji wa umeme awamu ya tatu mzunguko wa pili ulisainiwa na kuzinduliwa rasmi mwezi wa tatu.
Mheshimiwa Naibu Waziri, sasa urudi ujibu swali. Umeeleza habari ya Machi, sijui kuna uzinduzi na nini. Swali la mbunge linasema, je, ni lini wananchi wa kata ya Ugala watapatiwa umeme wa REA 3? Ndio swali la msingi tangu mwanzo. Mheshimiwa Waziri, jibu swali.
Mheshimiwa Spika, kwanza napenda nimpongeze Mheshimiwa mbunge na Mheshimiwa Naibu Waziri kwa jibu lake la msingi. Mheshimiwa Spika, ni kweli utekelezaji wa mradi kabambe wa awamu ya tatu raundi ya pili umeanza rasmi toka mwezi Machi mwaka huu na wakandarasi wote wameshakwenda site. Lakini kesho tuna mkutano wa wakandarasi wote hapa Dodoma kuwaarifu watoe taarifa kwa waheshimiwa wabunge na madiwani katika maeneo yao. Kwa hiyo inawezekana Mheshimiwa mbunge kweli hajakutana nao, lakini wameshaanza kazi rasmi na wanakwenda kila eneo kwenye maeneo ambako wamepangiwa kazi. Nitoe taarifa tu kwa wakandarasi kupitia bunge lako tukufu kwamba wakandarasi wote wakaripoti kwa waheshimiwa wabunge wanapoingia katika maeneo yao ili waheshimiwa wabunge wapate taarifa hizo.
Asante sana. Sasa Mheshimiwa Waziri usimame tena ujibu swali sasa. Je, ni lini wananchi wa kata ya Ugala watapatiwa umeme wa REA 3?
Mheshimiwa Spika, wananchi wa kata ya Ugala pamoja na vijiji 9 vitaanza kupatiwa umeme kuanzia mwezi wa 6 mwaka huu mpaka mwezi wa 5 mwaka ujao.
Asante sana. Nakushukuru sana. Mheshimiwa Waziri, niwaambie tu kweli, yani tumekuwa tukivumilia hapa majibu ya blabla, uswahili swahili, yani majibu hayajibiwi. Yani wewe jibu swali. Ukijibu swali huna tatizo na meza wala na nani na nani. Pamoja na unaweza kupamba kidogo na, lakini swali lijibiwe. Inakuwa kwa sababu wananchi wale wanasikiliza, wanataka jibu lao, sio la mbunge, ni la wananchi. Kwa hiyo tukijikita kwenye kujibu maswali itatusaidia sana. Mheshimiwa Naibu Waziri, safari ijayo majibu yawe mafupi. Natumaini tukienda hivi kipindi chetu cha maswali kitakuwa na tija zaidi na kutakuwa na maswali ya nyongeza mengi zaidi, kwa sababu tutajikuta tuna muda, basi nyongeza zinaweza zikapatikana. Kama mnavyoona, saa moja ni mambo machache sana unayoweza kuyafanya, na sababu yake ni kwamba bunge hili tangu lina wabunge kama 50 hivi enzi hizo, muda wa maswali ni huu huu saa moja. Leo tuko karibu 400, muda wa maswali ni saa moja. Kwa hiyo hata uwe na bingwa namna gani hapa, labda awe anaongeza muda, na kwa hiyo anakula muda mwingine kwa ajili ya shughuli nyingine, jambo ambalo halipaswi kuwa hivyo.